Aende. Na sisi kama wazazi tutakuwa tunamfuatilia kijana wetu maendeleo yake. Muhimu tu kwamba uhakikisha anapata milo mitatu, analala kwa wakati, kwa sababu tumemlea wenyewe tunamjua. Tumemjua tunamjua. Wamlipe hela yake mapema, bonus zake ziingie mapema. Unajua mtoto wetu Sowah ni tofauti kidogo na Kitale. Sowah hasus, Sowah anapiga vichwa. Kama mtu ana plani ya kumchukua Sowah mtoto wetu, alafu ukamtia kwenye timu, alafu ukachelewesha bonus yake, mtakula vichwa viongozi wote. Tunamjua mtoto wetu, tumemlea, tunamjua vizuri. Kwa hiyo tunamtakia la heri kama anakwenda huko, mimi sijui, ila sisi kama wazazi wa Jonathan Sowah na mimi kama baba yake mdogo Jonathan Sowah, kama hiyo dili ikifanyika, tutampongeza mtoto wetu na ikibidi tutamfanyia kidogo na kahitima kakumpongeza bwana, tule ubwabwa kidogo hapa, tumtakia la heri aende.
Mabariki.
Kingine lakini hapa tuzungumzie, watu wengi wanasubiri kushuhudia kocha anatambulishwa lini kwanza?
Kocha wa Yanga kama sio leo ni kesho, na yeye hizi siku mbili tutakuwa tumeshamtambulisha kocha wa Yanga. Sasa hivi mimi sina siri, mmenigundua eh? Nawaambia kila kitu.
Alafu kama umesahau ulishawahi kuniambia kwamba tayari yuko nchini.
Hasi na wachezaji Yupo nchini kumtambulisha. Sasa kama sio leo kesho, kwa sababu tayari ameshamaliza taratibu zake zote za timu, tumeshajua pre-season tunakwenda wapi, kila kitu, tunaanza lini kambi. Kwa hiyo tunamtambulisha sasa tukiwa tumeshafunga usajili. Nimeona taarifa, kuna mtu mmoja amesema kwamba wao wanasubiri CHAN. Wanasubiri CHAN imalizike ndio wafunge usajili. Kwa maana kwamba hapana, wamesema kwamba wameacha nafasi, ikitokea kuna mchezaji mzuri kaonekana CHAN watamsajili.
Wanapisha jambo la taifa.
Na sisi tuwaambie, sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao. Sisi hatuna haja ya kusubiri CHAN, sisi tutachukua mchezaji kwao.
Wao ukichukua mchezaji nyie kwao.
Kwa hiyo wafanye jitihada, waangalie vizuri CHAN, waweke watu pale, tukiwahitaji hao watu tutakwenda kuwachukua.
Msimu huu
Kama ambavyo msimu huu tumefanya pia balaa kubwa pale kwao.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Huyo umemsema wewe, umesema balaa kubwa. Na balaa unajua ni plural, sio unajua balaa ni plural. Sio kitu kimoja. Balaa ni vingi.
Ipo.
Ndugu wangu mimi nikwambie, kama mnafikiri utambulisho wa Musa Bala Conte umeumiza watu, nataka nikuhakikishie nikiwa nimesimama hapa, watu bado hawajaumia, na yale sio maumivu. Maumivu yanakuja hivi karibuni, niseme kwa Kiswahili coming soon, kwa maana hivi karibuni watatafutana watu, watashindwa kusemeshana, watashindwa kusalimiana. Mtoto anaweza kusalimiwa hata na babu yake hivi karibuni. Wakuta mzee ana mvi katoka asubuhi kamsalimia mwanae wa kumzaa, shikamoo baba. Tutawachanganya vibaya ndugu zanguni.
Limemchanganya mpaka mzee wako.
Nawaambia mimi hivi karibuni, kuweni tu na subra. Mungu awajalie uhai, muwe na afya njema. Kuna pigo tunakwenda kupiga, pigo la kihistoria ambalo mzazi anaweza kuamka asubuhi akamsalimia mwanae, shikamoo baba, kwa kuchanganyikiwa. Vuteni subra, yaani vuteni subra, nawaambia.
Mzee Kamwe anakuja kukusalimia wewe.
Ipo clip ya rais wa Yanga Engineer Hersi anasema kwamba yeye kinachoendelea kwenye usajili wala hakifahamu, anakiona.
Hajui, ni kweli, ni kweli, kwa sababu yeye hafanyi hayo mambo, mnamsingizia tu rais wetu.
Nani anayefanya?
Wako watu wako watu. Injinia wapi akija ofisini, basi upige picha basi. Injinia naye ila nikimtetea siwezi kumtetea sana.
Anakuta tu majina.
Bwana anafanya yeye, amedanganya. Maana nikitaka kumtetea anadanganya.
Umeshindwa kugandisha.
Injinia ndo mastermind. Yaani ndo mtaalamu. Hata hiyo pigo kubwa yeye ndo mastermind. Unajua uzuri ni kwamba ushangalia katuni ya Tom na Jerry. Unajua Tom atachokozwa, Tom ataenda, Tom atakuja kumpiga Jerry. Ndio kinachotokea sasa hizi. Sasa hizi ni muda wa Jerry kutamba. Mnamuona kama anaposti na makala na kwenda hivi anaandika wewe sijui nani, sijui nani, sijui yupo, sijui nani na nini, hawawezi. Tom anaangalia hivi. Anakuja na mshindo wake huu. Siku hiyo nyie wote mtanitafuta nyie. Wote na nyie mnawakilisha wote mtanitafuta nyie siku hiyo na mtanipata mahakamani nikiwa na hapa. Siku hiyo wote mtanitafuta na mtanikosa, nitaambia njooni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kwenda kuapa sasa rasmi.
Kuitwa Ally Kamwe.
Jina langu nani?
Ally Kamwe.
Elika.
Eli nani?
Ally Kamwe.
Asanteni sana.
Asante.